Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Na ujumbe wa kuwapatia asubuhi ya leo, maana Bwana ameifanya hii siku siku njema, siku ya baraka tele. Ninakumbuka napoangalia katika maandiko matakatifu, Biblia inasema ya kwamba kitabu cha Mwanzo 27 kuanzia 1. Hapa tunaona kuhusu Esau na wanaye. Bwana ananena nini kuhusu hawa watu? Lakini sasa hivi watu wamegeuka, hawaheshimu wazazi wa kiume, hawaheshimu baba zao, wamewatupa baba zao. Lakini katika maandiko linaona ya kwamba baba ni wa baraka, baba ni wa kubariki. Huyu aliambiwa tu akaende atafute chakula ale, ni kwa sababu apate kumbariki mwanaye. Sasa wewe unayesema unaishi na single mother, wale masingle mother ambao wanasema baba zao watoto hawako, sijui walienda wapi. Mnahitaji watoto wapate baraka kutoka wapi? Mnahitaji baraka za watoto zitoke wapi? Baraka za watoto hawa ziko kwa mikono ya baba zao. Baba yako ni mlevi, baba yako ni wa aina gani, baba yako ni wa aina gani, lakini baba ni baba. Huu ujumbe lazima ni vyema uwafikie nyote, kila mmoja anayeusikia, na tuweze kukumbuka wazazi wetu haswa wa kiume. Maanake kila mmoja leo akiongelea, anaongea kuhusu mama yake, anaongea kuhusu mama yake. Hakuna mtu ambaye ameongea kuhusu baba yake. Ndio tunaona majanga yanayotupata sasa hivi, maana yamekuwa mengi, vijana wamekuwa vile wanavyokuwa kwa sababu wengi hawajakuwa na baraka za wazazi wa kiume, hawajabarikiwa na wazazi wa kiume, ndio maisha yao yanasambaratika, ndio wameharibikiwa na maisha kabisa, ni kwa sababu ya kwamba wamemsahau Mungu. Enda ukasome katika kitabu cha Mwanzo 27 kuanzia mwanzo kuendelea, utaona nini ambacho kilichofanyika pale. Kwa hivyo mzazi wa kike amefanya kwingine hata aibe baraka za mtoto mwingine ili mwingine apate, lakini kwamba baraka zapatikana kwa mzazi wa kiume. Tuheshimu wazazi wetu wa kiume na tuwapende vile vile, hata kama utasikia ndio alizaa na mama yako akaenda, lakini shurutisha mamako akuonyeshe baba mahali aliko, maanake hapo ndio baraka zako ziko. Unahitaji nini kutoka kwa mamako? Cha muhimu upate baraka kutoka kwa mzazi. Ujumbe huo hujaishia hapo, utaendelea fuatilia zaidi na utaenda kujua mengi zaidi kuhusiana na hiyo. Barikiwa sana.